Baada ya Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam kuachia mfanyabiashara Revocatus Evarist pamoja na Miriam Mrita ambaye ni mke wa marehemu bilionea Erasto Msuya. Wawili hao wamezungumza na vyombo vya habari usiku huu kwa mara ya kwanza tangu aachiwe huru baada ya kusota gerezani kwa miaka 8. Mfanyabiashara Revocatus amesema, siwezi kuongea maana tunamshukuru Mungu, maana mapambano tumeshinda, nimewamisi watoto wangu tu. Kwa upande wake Miriam Mrita amenukuliwa akisema maneno machache, Yesu namshukuru Mungu, utukufu kwa Baba, utukufu kwa Mungu. Wawili hao walifikishwa mahakamani kwa mara ya kwanza Februari 23 mwaka 2017 wakikabiliwa na kesi ya jinai namba 103 ambapo walituhumiwa kuwa Mei 26, 2016 Kigamboni, Dar es Salaam walimuua kwa kumchinja Aneth Msuya ambaye alikuwa mdogo wa bilionea Msuya. Lakini bado taharuki imeendelea kuzuka baada ya Antidia Msuya ambaye ni dada wa marehemu wa bilionea Erasto Msuya ameangua kilio baada ya Mahakama Kuu kuachia huru wifi yake ambaye ni Miriam Mrita ambaye ni mke wa bilionea Msuya pamoja na mtu mwingine ambaye ni mfanyabiashara aitwaye Revocatus Evarist baada ya mahakama hiyo kujiridhisha kuwa wawili hao hawahusiki na kifo cha mdogo wa Erasto Msuya anaitwa Aneth Msuya aliyeuawa kwa kuchinjwa wilayani ya Kigamboni Mei 2016. Antidia ameangua kilio hicho mahakamani hapo jioni ya leo na kupaza sauti huku akisikika akisema kwamba ushahidi wote unaonekana, mtu anaambiwa hana hatia, niueni niueni, bora nife, hakuna haki iliyotendeka, maana ushahidi wote unaonekana na ushahidi wote upo jinsi ilivyofanyika mwanzo hadi mwisho, ila wameamua maamuzi yao, mahakama haijatenda haki, wanasema anatoka kwa gharama yoyote, leo ametoka, Mungu ataamua. Antidia amesema hayo mbele ya waandishi wa habari. Hata hivyo, wakati wakitoka mahakamani hapo, ndugu na jamaa waliofurahishwa na kuachiwa huru kwa wawili hao walisikika wakitamka baadhi ya maneno ya kumshukuru Mungu mbele ya Antidia. Yesu ni Bwana amefanya. Nitakuwekea hapa sauti ya Antidia kile ambacho anakizungumza. Umsikilize dada wa marehemu bilionea Msuya ambaye anaitwa Antidia Msuya. Umsikilize vile ambavyo ana panic, alia kweli kweli akisema mahakama haijatenda haki. Hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Antuja Simon Msuya, dada yake. Hakuna haki iliyotendeka, maana ushahidi wote unaonekana na ushahidi upo na jinsi ilivyofanyika mwanzo hadi mwisho, ila wameamua maamuzi yao, mahakama haijatenda haki. Watu kuanzia Arusha wanapaka nyumba rangi, Upare wanapaka nyumba rangi, wanasema anatoka kwa gharama yoyote. Leo ametoka.